Naam, swali lingine linasema, je, kumpa zaka au sadaka mtu aliokuwa hasali sala za faridha na ni maskini anahitaji mno kusaidiwa, inafaa kumpa? Huyu mtu ambaye kwamba hasali, ikiwa anakanusha uwajibu wa sala, anasema kwamba kusali si lazima, huyu ni kafiri mushrik, ni sawa sawa na Mayahudi na Makristo na wengineo. Kwa hivyo huyu hapewi zaka. Ikiwa hasali lakini anaamini na anakubali kwamba sala ni wajibu, huyu ni Muislamu asi. Na kwa hakika kuna khilafu katika mtu kama huyu kumpa zaka, lakini kuna pointi ambayo kwamba wanahitaji maulamaa kwamba ikiwa hii zaka itamsaidia katika kufanya maasi, huyu hapewi zaka. Yaani maasi yake anayofanya, ile zaka inampa nguvu ya kufanya ile maasi, kwa hivyo huyu hapewi zaka. Lakini vinginevyo basi wako wanaona kwamba kumpa zaka huyu si vibaya, na wengine wanazuia zaka. Lakini dhahiri kwa mwenye kuzuia kumpa zaka huyu mtu kama huyu ni kwa sababu ya kutaka kumtia adabu arejee katika haki. Umefahamiana eh? Ikiwa mtu atampa zaka yake maadamu anakubali katika Uislamu, basi zaka yake haambiwi kwamba kaipoteza. Isipokuwa tu kuna mtazamo mwingine hapa maulama kwamba mtu kama huyu ikiwa ana familia, basi zile pesa za zaka wanunuliwe vitu vya lazima, wapewe wale wa familia yake. Mahitaji ya lazima atakwenda kuulizwa pale kama na mke na watoto, mahitaji ya lazima yanatakiwa pale, vyakula atanunuliwa wapewe. Umefahamiana eh? Lakini yeye mwenyewe kwa hakika kuna khilafu namna hizo kama nilivyokuelezea. Ikiwa anakataa anasema kwamba kusali si lazima, hapewi. Yeye si Muislamu, ni kafiri. Ikiwa anakubali kwamba ni lazima sala, kusali ni wajibu, lakini ndo hataki kusali tu, huyu ni Muislamu asi, kwa kauli ya jumhuri ya maulama walio wengi kwamba huyu ni asi, si mushiriki. Na kwa hivyo wengine wanaona wengine wanaona anapewa zaka, na wengine wanaona kwamba hampi, na wengine wanatofautisha katika hali kwamba ikiwa huyu mtu zaka hii itamsaidia katika maasi yake, basi hawampi. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.